What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Maili Nane. Maili Nane is in Trans Nzoia County. Ama tuseme tu tuko Kitale, watu wa Kitale. We are here building a massive 3-bedroom house. This is a massive 3-bedroom house. Saa hii upepo iko, ile upepo ya Krismasi shaanza kuingia huku kwetu. Unajua sisi huku kwetu tunakuanga na upepo wa Krismasi. Sawa sawa. So the house is here, it's already here. Ukiangalia, we are done with the roofing. My team was here, wamemalizana na mambo ya roofing, and as you can see. By the way, this house is kind of unique. The reason why I'm saying it's unique is that mtu akiangalia hii nyumba na hapa atafikiria hii ndio front side, but this is not the front side. Front side iko ile pande ingine. I'll be showing you that, but I just like the pattern that is here. It makes this house look like huku ndio mbele badala ya kukua nyuma. Sawa sawa. But now it is a plan. Ile plan client amekupatia ndio unatumia na ndio imetutolea hiyo design na hii pande namna hii. Sawa sawa. So the house is here. It's a mega 4 bedroom, a 3 bedroom house. Hii 3 bedroom nayo hii ni kubwa. I want to give you a tour, nikuonyeshe. We are here. I think this house is also going to break records. Kama uko na record andika chini. This one is going to break records. Plastering guys are here, plumbing are here, welding are here. Watu wa stima washamaliza mambo yao, nao ni mimi tu kuanza kazi. Plaster ianze kutembea. And I'm telling you that in 1 or 2 weeks, in 2 weeks we will be done with this plastering. So we are working on this tukiwa na plan already. Hii ndio front side ya nyumba, by the way. Nataka nipite tu nifike huku. Acha nisimamie huku. Haya. Front side ndio hiyo. Unaona front side ni tofauti. Wacha nisimame huku ndio muione vizuri. Unajua na high roof. Sasa nyumba yetu, this is the front. Unaona pia si ati ni mbaya. It's perfect. Ukiangalia roof imesimama vizuri. Na mkiona nikitembea hivi nikirudi nyuma, I am doing this for your own good, mpate tu kuona, mjue ile kazi inaendelea. So it's a mega 3 bedroom house. I want to go inside, roofing done. Now on to the next step. Most people always ask that after roofing, sasa nitakuwa nafanya nini? So I want to give you a tour, niwaonyeshe tu, niwaonyeshe ile kitu tutakuwa tunafanya. Majamaa wa stima ndio hao washaenda. Jirani pia ameamua lazima wamfanyie before watoke. Sawa sawa. So let me go in, I give you a tour. And by the way, also to clarify, the person who did electrical installation here ni fundi wa client. I always say this and I will always tell you this, that ukitaka, uko na electrician yako, uko na plumber wako, we can always work together to ensure that you are satisfied. Pia ukiwa na plumber na ukiwa na electrician, hajifanye anajua sana kushinda venye huwa tunafanya. Sisi tunaachia wewe, tunasema hapana, wacha tumwachilie akufanyie venye yeye anataka. But sometimes we always advise. Sometimes I was on a certain house, the owner had his own electrician. So electrician, I was even advising him, namwambia mataa zinafaa zikuwe hapa. Ukiangalia hapa sockets zinafaa zikuwe na certain level. Na huyu ananiletea siasa. Oh, wewe unajua nini? You know what? For example, hizi nitumie. Unaona hizi ni zile brackets, wall lights hizo tunaweka. Unatakanga zikuwe raised, zikuwe juu hivyo. So ule nilikuwa namwambia yeye analeta anaweka nusu. Nikimwambia ifai kuwa hapa katikati. Zile zinafaa zikuwe katikati ya ukuta ni zile za bedroom, master bedroom. But za sitting room zinafaa zikuwe raised hivi. But juu yeye alikuwa anajifanya sasa juu amesomea, amefunzwa, unapima. And I told him, it's okay. However, after my client went and did his own research, akapata, oh, kumbe mambo yake ilikuwa inaharibiwa. Sawa sawa. But that is not, haya nakupigia nafanya video.
That's my beautiful client wa Kakamega. Nimemaliza nyumba yake ndani, sasa yako ndani anafurahia. Sawa sawa. So let me give you a tour of this place. So I was saying this, if you have your own plumber, if you have your own electrician and I'm working with you, I'm the one in charge of your project. I always advise that we can always come together, talk, tupate kusikizana, tuone hii tunafanya aje, hii tunafanya aje, so that at the end of the day simalizi kazi tena marekebisho inakuja kuanza. I always even like tukiwa tunafanya planning ya nyumba hivi, sockets zikae wapi, TV kuwe wapi, I always like to involve the owner. Mambo ya designer, they are always good, they give us the idea, but the owner need to be satisfied. Mwenyewe lazima akuwe satisfied, yeye atakuwa sawa na hii sawa sawa. So let me give you a tour of this house. We have a mega, hii ni mega front porch. Look at this front porch, ndio hii. Unaona hii ni kubwa sana. Tutakuwa tunaiwekea grills vizuri, ziko pale zinachomwa. Tunaweka hapa yote, tunajenga vizuri. I know you will be seeing that very soon. Haitakaa sana. Hii haikai sana. Sawa sawa. Then we have a big window here. Madirisha yetu tunaweka kubwa. Huyu ndio plumber by the way. Ako. Huyo ni plumber wangu, anakuanga ajui Kiswahili ama Kiingereza. So msikuwe na wasiwasi. But he's a good guy. Yeye ndiye ananifanyia mambo ya plumbing. Sawa sawa. So this is our sitting room. Look at that sitting room. I know now you can see the meaning of mega. Hii sitting room inakuwa kubwa zaidi. Sawa sawa. Na roof, mnaona roof iko raised. Roof iko juu. Ukiingia hapa ndani saa hii, it's very cool. You know when you have a high roof, you have that opportunity to enjoy all those things. Nyumba inakuwa cool, kila kitu inakuwa sawa tu kabisa. Then we have our dining here, very amazing. With the kitchen here, we have our kitchen here. Look at this kitchen, also very spacious. And then we have a pantry here, very spacious also. This is our pantry, very spacious. Mambo iko sawa. And then the rear porch, of course, hapo ndio nimeingilia. Juu mbele nayo tuli raise foundation sana. Let's go to this side. We have this here. We have washroom and then bathroom, toilet na bathroom ziko hapa, tuko hapa na hapa. Alafu hand wash obvious tutaweka hapa, and that is why even lighting has been provided. Tukiweka ile kioo yetu inakuwa sawa sawa, mambo hapa inakuwa vula hii sawa sawa. And then we have a bedroom here. We have another bedroom outside this house, so that remember this house is being built, I think it's for our client has different plan, and anajipanga in a way hata akiwa na guest anaweza tumia tu room ya nje bila wasiwasi. Sawa sawa. I'll be showing you that it's also a good idea that we should all at least try and impress. Inakuwa tamu zaidi kwa sababu ukiwa na mgeni anaogopa watu, anakuwa pande ya nje. So this is our master bedroom. Ukifika hapa, this is our master bedroom. This master bedroom is also massive, as you can see, ni kubwa sana ukiangalia. This makes this house big. And this also teaches us something, and sijui kama watu wananisikianga by the way. Unajua sometimes sisi tunaambia watu maneno na watu wanachukulia, wanaona sisi tunawadanganya. The cost of any house depend on the size of that house. Sasa wewe ukiangalia hii nyumba na uangalie ile ya Kamukuywa, cost zitakuwa very different, but zote ni 3 bedroom house. So don't come to me and ask that, don't come to me na uulize ati nyumba ya 3 bedroom itani cost pesa ngapi. Hapana, if you ask that, I always feel like we are becoming ignorant, kwa sababu sisi tunaambia watu, na hata nilikuwa naambia client hapa, namwambia sasa, unaona venye hii master yako iko, kama uko na do vizuri, what we can do is, unaona kama hapa tunaweza kutengenezea a very nice, wacha tu nitengeneze hiyo, nayo nitatengeneza ndio muone. And then we have washroom here. This is our master washroom, ndio inafanyiwa preparation ya kuwekwa vizuri. This Master will be amazing once it's done. Tukifika kwa mambo ya finishing, and we will be seeing that. So this house teaches us a lot. The cost of this house is going to hit, si kwa ubaya na sitaki kuogopesha client, but 6 million mpaka ifanyiwe finishing italala. Si kupenda kwangu, si kupenda kwa client, lakini pia nyinyi wenyewe mnaona nyumba ni kubwa. Nyumba ikiwa kubwa inamaanisha unataka mawe mingi. Ukitaka mawe mingi inamaanisha unataka mchanga mingi. Ukitaka mchanga mingi inamaanisha unataka simiti mingi. Ukitaka simiti mingi inamaanisha unataka labor force ya kuweka hiyo mchanga na simiti pamoja. Also the cost of labor ina change. So it's good that we should all embrace that na tukubaliane kuwa that the cost of building a house will never remain the same. A lot of factors are considered, including size, land, the size of the house, land topography, and all those little things, the type of material you are using. For example, someone using machine cut and another one is using bush stone, the cost will be very different. This is the house I told you. Iko pande ya nje, sawa sawa, ndio hii hapa. This bedroom, it's en suite, so our client has a plan. Yeye sasa mambo yake hiyo itapangwa vizuri, kuwe nini, mambo yake hapa ipangwe vizuri, kitanda ikue, kila kitu iwekwe vizuri, na ninajua mwisho wa siku mtakuwa mnaona na mtafurahia kazi zetu. We have learned a lot from this house. The cost of this roof is a million Kenya shillings. 1 million Kenya shilling. I know when I say that mtu anasema hiyo ni uongo, unatuibia. Client ako hapa, yeye ndiye alinunua hizi vitu na zilipepea zikaingia huko 900,000. Sasa yeye ndiye amenunua mabati, ndio hiyo alilipa kwa kampuni, akalipa mbao, zikakuja zikafika kwa site. Sawa sawa. So now when we are talking about the cost of this roof, tukisema 1 million, sisi hatujaibia mtu, sisi ni labor tu tumelipwa. Sawa sawa. Na kazi ndio hiyo, mnaweza ona kazi imefanyika vizuri. Nirudi nje. Shida naogopa nje juu ya upepo, juu ya video kufanya papa papa papa, mtu huenda asisikie. But if you are outside there and you are planning to build, this house has a lot and beautiful lessons that you should be ready to learn. Nyumba iko na lessons mingi zenye lazima ukuwe tayari kufanya nini? Kujifunza. Ukiangalia vizuri ni 3 bedroom, but look at that size. Na hii ni pande ya nyuma, hujaona mbele. Ukiona mbele tena ni mambo ingine. So the cost of this house will not be the same as the cost of any other 3 bedroom house. We are concluding that the size of the house will always determine the cost of that house. Good people, up to there, I say thank you. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Mweke Mungu mbele na mambo yako itakuwa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki.